Haleluya. Umeshashika notebook? Biblia umeikamata? Mwanzo sura ya 14 kuanzia mstari wa 11 tusomee mpaka wa 17.
Tasoma. Wakachukua mali zote za Sodoma na Gomora na vyakula vyao vyote, wakaenda zao. Wakamtoa Lutu mwana nduguye Abrahamu aliyekaa huko Sodoma na mali yake, wakaenda zao. Mtu mmoja aliyeponyuka akaenda akampasha habari Abrahamu Mwebrania, naye amekaa panapo mialoni ya Mamre, yule Mwamori ndugu ya Eshkoli na ndugu ya Aneri, na hao waliokuwa wamepatana na Abrahamu. Abrahamu aliposikia kwamba nduguye ametekwa mateka, akawapa silaha vijana wake waliozaliwa katika nyumba yake watu 318, akawafuata mpaka Dani. Sura 15. Akajipanga apigane nao usiku, yeye na watumwa wake, akawapiga akawafukuza mpaka Hoba ulioko upande wa kushoto wa Dameski.
Ndio.
Naye akarudisha mali zote, akamrudisha na Lutu nduguye na mali zake na wanawake pia na watu. Abrahamu aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka mlaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme. Na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai.
Ishia 17. Inaendelea kwani?
Hapana, mstari wa 17 nitarudia. Abrahamu aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka amlaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno letu la siku ya leo lina kichwa kinasema ushindi wa mwamini. Ushindi wa mwamini. Andika ushindi wa mwamini. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kabla hatujapata hichi kisa cha Ibrahim na Lutu kwenye Sodoma na Gomora, nataka nikurudishe nyuma kidogo kwenye ka historia kadogo ka likotokea kati ya Lutu na Ibrahim mpaka imefika sehemu tunaona hapa Ibrahim anaambiwa ndugu yako ametekwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale ambao walikuwa wanatufuatilia Mwanza, tulikuwa na neno zuri sana ambalo lilikuwa linazungumza na kwa habari ya majaribu ya mwamini, na tukaona pale jinsi gani Ibrahim ambapo wakati anaitwa na Bwana na Mungu anamwambia toka katika taifa lako na uende katika nchi ambayo nitakupa mimi, na akaondoka akaenda kwenye nchi asiyoijua. Lakini alipofika katika nchi ile Ibrahim, Biblia inatuambia alipofika akakuta kuna njaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipokuta kuna njaa akaondoka akaenda Misri. Haleluya. Alienda Misri kwa sababu alikuta kuna njaa pale alipokuwa amefikia. Lakini hakwenda Misri kwamba aliambiwa na Mungu. Mungu akamwambia Ibrahim aende Misri. Hichi ukisoma kwenye Mwanzo sura ya 12 utaona hapo hivyo vitu. Utaiona hiyo historia. Sasa sitaki kurudi huko, nakupa tu picha ili uelewe jinsi gani ambapo Ibrahim alifeli jaribu lake la kwanza. Alipata kushindwa kumwamini Mungu kwa sababu ya tumbo, akaenda Misri kwa sababu alikuwa aliona hapa chakula nitakosa. Kwa hiyo akajikuta ameenda Misri kwamba Misri ndio kuna vyakula, na kiuhalisia Misri ilikuwa kuna vyakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Na baada ya kutoka Misri, Ibrahim alipokuwa Misri, Sarai mke wake alichukuliwa na Farao. Wasoma Biblia mnaelewa. Na wakati anampa Farao alisema Sarai sio mke wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Alimuuza mke wake kwa lugha rahisi, na akasema sio mke wake kwa sababu ya aliogopa kwamba wanaweza wakamzuru. Kwa akamtoa Sarai kwa Farao. Lakini Ibrahim, neema ya Mungu ya kumtunza ilikuwa pamoja naye. Kwa alipokuwa Misri, Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo tunaona sehemu mbili Ibrahim amefeli. Alisema uongo kwa kudanganya habari ya mkewe.
Tunaelewana vizuri? Jaribu la kwanza alilofeli Ibrahim ilikuwa ni nini? Njaa. Jaribu la pili alilofeli ilikuwa ni nini? Kusema nini? Uongo. Kwa alipokuwa Misri, pamoja na yale yote majaribu aliyokutana nayo pale, Mungu neema yake ilikuwa pamoja naye. Na ndio maana tunaona Mungu aliachilia mapigo kwa Farao. Kwa Farao hakumgusa Sarai. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukienda kasome kitabu cha Mwanzo 12 utaona pale ya kitu ninachokisimulia. Farao hakufanya nini? Hakumgusa Sarai mkewe nani? Ibrahim. Ni kwa sababu ya ile neema iliyokuwa juu ya nani? Ya Ibrahim. Na baada ya hapo tunaona kwanza Ibrahim alipewa mali na nani? Na Farao. Baada ya kumpa Sarai mkewe, Farao akampa pesa, akampa mali, akampa dhahabu, akampa nini? Biblia inatuambia akapewa mali na Farao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa akawa na mali nyingi. Na Mungu alipoachilia mapigo kwa Farao na watu wa Farao, bado zile mali kwa Ibrahim hazikurudishwa, kwa sababu Sarai alirudishwa kwa nani? Kwa Ibrahim. Na aliporudishwa kwa Ibrahim, Ibrahim alipata guilt kwa sababu alishindwa kumwamini Mungu juu ya yale yote ambayo ameyafanya. Yani kasema uongo, kaondoka kule kwa sababu ya njaa, na Mungu hakuzungumza na Ibrahim, lakini Mungu alikuwa anaonyesha tu show zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alikuwa anaachilia neema yake kwa Ibrahim bila kuzungumza naye. Kwa kile kitu kikawa kinamuumiza Ibrahim kwamba imekuwaje kwaje, yani nimemwamini Mungu, nimetoka kwenye taifa langu, alafu nimekuja hapa nimeshindwa kumwamini Bwana, nikaondoka kwa sababu ya njaa, nikaenda kwenye taifa lingine, na Mungu bado ameweza kunitunza nikiwa kwenye taifa hili. Nimesema uongo juu ya mke wangu, lakini bado Mungu kanirudishia mke wangu bila kuguswa, kwa usalama kabisa. Mungu kanirudishia mke wangu, alafu kanipa na pesa na mali nyingi. Haleluya. Kumbuka Farao alimpa nani? Ibrahim mali. Kwa amepewa mali, karudishiwa na mkewe, akaondoka Misri, akarudi sehemu ambayo Mungu alimtaka awe. Kwa neema ya Mungu ilikuwepo kwa Ibrahim ambayo ilikuwa na mtunzo. Sasa kitu tunachoelekea kwenye neno letu la siku ya leo kama mshindi, ushindi wa muamini ambao unataka ulielewe vizuri, ni point ambayo inaenda kwenye sehemu ya Lutu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibrahim baada ya kurudi, Mwanzo 13 inatuambia Ibrahim na Lutu wakaingia kwenye ugomvi, na ugomvi huo ulisababishwa na watumwa, yani wale wafanyakazi wa Ibrahim na wafanyakazi wa Lutu wakawa wametofautiana. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kutofautiana, Biblia inatuambia Ibrahim akamwambia Lutu, ili kuepusha ugomvi, chagua sehemu gani unayotaka kwenda. Ukisema kushoto, mimi nitaenda kulia. Ukisema kulia, mimi nitaenda kushoto. Sasa statement hii inatuambia kwamba Ibrahim alikuwa amejifunza somo kutoka kwenye kile ambacho Mungu alimfanyia akiwa Misri. Mungu hakuzungumza, kumbuka, kitu na Ibrahim. Ila alimfanyia mambo ambayo Ibrahim alibaki na guilt fulani. Alibaki na maumivu kwamba kwa nini nimeshindwa kuwa mwaminifu kwa Bwana alafu Mungu amekuwa mwaminifu kwangu. Na yani ameweza kunitunza katikati ya mambo yote ambayo nimeyafanya, katikati ya majaribu yote ambayo nimefeli, lakini Mungu ameweza kunitunza. Kwa hiyo Ibrahim tunaona anamwambia Lutu kwamba choose the place to go. Kama ni north, kama ni south mimi nitaenda north, kama ni north mimi nitaenda south. Haleluya. Kile kitendo cha kumwambia Lutu hivyo, maana yake anamwambia hivi, mimi popote nitakapo yani wewe ukichagua popote pale patakapobaki mimi nitaishi, kwa sababu kuishi kwangu mimi nimemwona Bwana, si mimi tena ninayeishi bali ni Kristo ndani mwangu. Anamaanisha hivyo kwa sababu gani? Akati yuko Misri, pamoja na majaribu yote, Mungu alimtunza, akarudi na mali nyingi. Kwa anaelewa sasa kwamba amepata somo kwamba sasa hivi sitaki tena kuvurugana na Bwana. Mungu aliyenitunza Misri, chagua north, chagua south, popote pale patakapobaki mimi Mungu atanitunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Umepata picha mpaka hapo? Kwa Lutu, kwa sababu Sodoma na Gomora kwa hali ya kawaida palikuwa panaonekana ni pazuri, Lutu akaamua kwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipoondoka akaachana na ndugu yake ili Ibrahim akabaki Kanaani, ambapo ndio sehemu Mungu alitaka awe. Na mimi nasema Mungu alimbakiza Ibrahim Kanaani kwa sababu kwanza ndio position ambayo Mungu alikuwa anataka awe, lakini Mungu aliendelea kumtetea Ibrahim kwa sababu Ibrahim alikuwa willing, tayari kumwambia God, mimi sina namna ambayo naweza nikatoboa bila wewe. Maisha yangu yanakuhitaji wewe. Kwa hiyo Mungu akasimama na Ibrahim, bado tunaona. Sasa ninachozungumza mahali hapa nazungumza nini? Ushindi wa mwamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona ni jinsi gani Ibrahim ameshinda akaweza kubaki sehemu ambayo Mungu alikuwa anataka abaki, na bado Mungu akamtetea. Biblia inatuambia alipobaki pale, Mungu akasemezana naye ya kwamba atamtanua. Haleluya. Hebu tusomee Mwanzo 13. Soma kuanzia mstari wa 14.
Soma. Bwana akamwambia Abrahamu alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo upande wa kaskazini na wa kusini na wa mashariki na wa magharibi. Maana nchi yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele.
Unaona eh? Mnaona? Hebu rudie tena msikilize hichi kitu.
Mstari wa 14. Bwana akamwambia Abrahamu alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo upande wa kaskazini na wa kusini na wa mashariki na wa magharibi.
Ndio.
Maana nchi yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele.
Tunaona Ibrahim Mungu anazidi kumtanua. Mungu anazidi kumbariki. Hatujaona Biblia inatuambia Lutu alipoenda Sodoma na Gomora, Mungu akamwambia sasa kwa sababu umechagua Sodoma na Gomora nitakubarikia huku Sodoma na Gomora. Lakini Biblia inatuambia Sodoma na Gomora ulikuwa ni mji ambao ulikuwa umejaa dhambi. Ulikuwa umejawa na uchafu mwingi. Kwa hiyo it was not a place ambayo Mungu alikuwa ameibariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani tunasema laana ilikuwa pale. Kwa Lutu akawa anakimbilia kwenye nchi au kwenye eneo ambalo limejawa na nini? Na laana. Alafu Ibrahim amebaki pale, tunamwona Mungu anazidi kumtanua. Nini? Ushindi wa mwamini. Huu ushindi umekuja kwa Ibrahim kwa namna gani? Baada ya kutambua kwamba mimi Ibrahim hakuna namna ambayo naweza kuishi maisha yangu bila huyu Kristo, bila huyu Mungu. Sina namna ambayo naweza nikatoboa kwenye maisha yangu bila Mungu. Mimi maisha yangu ninamwamini Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndicho alichokifanya kwa Lutu. Ndio maana akatoa statement, yani chagua popote. Unajua ile lugha anapomwambia chagua popote, kwamba mimi popote patakapobaki siwezi kuishi kwa nguvu zangu, mimi naishi kwa nguvu za Bwana. Kwa popote panapobaki Bwana yuko pamoja na mimi. Haleluya. Kwa tusiangalie vitu vizuri tu au mambo mazuri tu tukajikuta tunakimbilia, kumbe tunakimbilia laana. Tunaona ushindi wa mwamini ambaye ni Ibrahim. Ameweza kushinda kwa sababu ya kumwamini Mungu na kwa sababu ya kusalenda maisha yake kwa Bwana bila kuangalia wapi ataishi, sehemu gani, eneo lina nini, mambo kuna vitu gani, hakujali. Haleluya. Na hii ni kwa sababu alijifunza somo na ambalo nimekusimulia wewe na wewe hapo umejifunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile neema ambayo ilimtunza Misri ameiona, kwa hiyo anatembea nayo, anasema hapana, sitaki tena kuvuruga. Niliharibu nikiwa kule, lakini kwa hapa sitaki kuharibu tena. Mungu anaendelea kumpa ushindi Ibrahim. Sasa tunaona inakuwa ni kama fight, kulikuwa kuna kama kuna ka fight kati ya Lutu na Ibrahim. Sasa tunakuja kuona kwenye Mwanzo 14 mstari wa 11. Anasema wakachukua mali zote za Sodoma na Gomora na vyakula vyao vyote, wakaenda zao. Wakamtoa Lutu mwana wa nduguye Abrahamu aliyekaa huko Sodoma na mali yake, wakaenda zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa walikuwa ni, kulikuwa na vita imetokea kati ya wafalme, wafalme wa 4 na wafalme wa 5. Na katikati ya ile vita tunaona Lutu akaja akatekwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Akiwa Sodoma, akiwa kwenye ile sehemu aliyokuwa ameikimbilia, akatekwa. Biblia inatuambia kwenye mstari wa 11 na wa 12, akaponyoka mtu mmoja kati ya kwenye kulipokuwa na vita kwenye ile eneo, kuna mtu mmoja aliyeponyoka, na alipoponyoka Akaondoka akaenda kumpa habari nani? Ibrahim, ambaye ni ndugu wa nani? Wa Lutu. Hebu endelea kutusomea hapo 12. Hamna msomaji? Haleluya. Nitaanza 11. Anasema wakachukua mali zote za Sodoma na Gomora na vyakula vyao vyote wakaenda zao. Kwa hiyo walipochukua mali zote, ina maana na mali za Lutu zilichukuliwa na vyakula vyake vilichukuliwa. Anasema mstari wa 12, wakamtoa Lutu na Lutu mwana wa nduguye Abraham aliyekaa huko Sodoma na mali yake, wakaenda zao. Kwa hiyo walimchukua Lutu na nani? Na mali zake, wakaenda naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 13 anasema mtu mmoja aliyeponyoka akaenda akampasha habari Abraham Mwebrania, naye amekaa panapo mialoni ya Mamre, yule Mwamori ndugu ya Eshkoli na ndugu ya Aneri, nao walikuwa wamepatana na Abraham. Abraham aliposikia kwamba nduguye ametekwa mateka, akawapa silaha vijana wake waliozaliwa katika nyumba yake, watu 318, watu 318, akawafuata mpaka Dani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona Ibrahim baada ya kupewa taarifa juu ya ndugu yake, hajasema hivi, alichagua mwenyewe. Nimemwambia kusini, kaskazini, kila mtu achague pa kwenda. Yeye alichagua kaskazini, yamempata basi, anajijua. Haleluya. Hajasema hivyo. Lakini Biblia inatuambia Ibrahim baada ya kupewa taarifa juu ya ndugu yake, akatoa watu majeshi kutoka kwake, watu 318 waende kwa ajili ya kumsaidia nani? Lutu ambaye ni ndugu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Upendo ndani ya Ibrahim, Mungu ameweka upendo. Na bado hili ni somo kwa Ibrahim kwamba mimi maisha yangu bila Kristo hamna kitu. Kwa hiyo siwezi nikamzidia ndugu yangu kwa sababu alichagua kusini sijui kaskazini, mimi nikaenda upande mwingine nimumzilie, hapana. Haleluya. Akaamua kwenda kumsaidia nani? Ndugu yake. Mko hapa. Na ndugu akikuvuruga sana, anajijua mwenyewe, mwache. Mwache. Tunazungumzia ushindi wa nani? Ushindi wa nani? Anasema mwache, kila mtu amechagua njia yake. Huko mbele safari tutakutana, tutakutana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anataka usisahau ulikotoka. Tunaelewana vizuri? Usisahau kwamba anayekutunza ni yeye. Ibrahim alijua God, Mungu ndiye tunaita landlord, tunamuita nani kwa Kiswahili? Landlord. Mwenye nyumba, si ndio? Sasa Mungu tunamuita ndiye mwenye nyumba. Yaani he is the landlord and he is the heaven lord. Yaani yeye duniani ni Mungu na mbinguni ni Mungu. Haleluya. Kwa kwetu sisi he is our heaven lord, he is our landlord. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Ibrahim alitambua kwamba Mungu duniani ni Mungu wangu na mbinguni ni wa kwangu bado. Kwa sina namna ya kujivumia. Haya yote ambayo Mungu anayafanya ni yeye. Sio mimi, sijaweza, yani sina namna ambayo naweza kwa nguvu zangu wala akili zangu. Kwa hiyo siwezi nikasema ndugu yangu aharibikiwe au apotelewe kwa sababu kachagua upande huu. Hapana. Lazima nimshinde shetani, niende kumfanya nini? Kumsaidia ndugu yangu. Ibrahim katoa jeshi lake watu 318 wanaenda kupigana. Anaoenda kupigana nao watu wa Mungu ni majeshi kutoka falme ngapi? Ziko falme kama 4. Haleluya. Kwa kawaida kabisa jeshi la Ibrahim lilikuwa litoshi. Lilikuwa ni dogo kulingana na majeshi ambayo alikuwa anaenda kupigana nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Biblia inatuonyesha kwamba pamoja na jeshi lake aliloenda nalo, Mungu bado alienda pamoja na Ibrahim, na jeshi la Ibrahim likaweza kushinda, na Ibrahim akaweza kumtoa Lutu na kumrudisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Alimtoa kwenye mateka. Nani wa kutusomea? Hamna mtu. Mstari wa 15 anasema Akajipanga apigane nao usiku, yeye na watumwa wake, akawapiga, akawafukuza mpaka Hoba ulioko upande wa kushoto wa Dameski. Naye akarudisha mali zote, akamrudisha na Lutu nduguye na mali zake na wanawake pia na watu. Abraham aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka amlaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa nataka tuone picha. Kuna vitu ambavyo tunaona ushindi wa mwamini. Ibrahim aliweza kumshinda shetani kwa hatua ya kwanza kumsaidia ndugu yake. Na alipoenda Mungu akauona moyo wa Ibrahim. Kwa hiyo Mungu akaondoka na Ibrahim na jeshi la Ibrahim. Kwa hiyo ikawa ni rahisi kwa Ibrahim kushinda kwenye vita. Nimekwambia jeshi alilokuwa anaenda kupigana nao lilikuwa lina watu wengi zaidi ya jeshi la Ibrahim. Jeshi la Ibrahim lilikuwa na watu 318 tu. Lakini wale yeye alikuwa na wafalme zaidi, alikuwa anaenda kupigana na wafalme zaidi ya mmoja. Haleluya. Kwa kaenda kupigana na majeshi kwenye falme mbalimbali. Na Mungu kaenda kamtetea Ibrahim katikati ya wanajeshi wote waliokuwa wanaenda kupigana naye. Na lengo lilikuwa ni kwa ajili ya kufanya nini? Ilikuwa ni kwa ajili ya kufanya nini? Kumtoa Lutu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibrahim alikuwa hafanyi kitu kwa ajili yake pale. Yaani kulikuwa hamna ajenda alionayo pale. Alikuwa anaenda kufanya kwa ajili ya ndugu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na he did it kwa ajili ya Bwana. Kwa sababu anaelewa Mungu ni nani kwenye maisha yake. Biblia ukisoma mbele, mkono wa Mungu ulikuwa pamoja na Ibrahim, ulikuwa pamoja na jeshi la Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akamshindia Ibrahim katikati ya wanajeshi waliokuwa wanapigana nao. Ibrahim akatoka na Lutu na mali za Lutu na wanawake na watu pia. Biblia inatuambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tunajikuta saa nyingine tunashindwa kama waamini, tunaingia kwenye vita, tunaenda kwenye vita kweli kweli kupigana, lakini tunatoka kapa. Kwa sababu gani? Kama waamini kuna sehemu ambazo kuna vitu ambavyo bado hatujamweka Mungu kama possessor of our life. Tunapambana tu tunaitaga kinini? Ukienda kwenye ibada au kwenye semina mbalimbali usikie Bwana Yesu asifiwe, mpigie Bwana Yesu makofi. Unasikia watu wana utasikia unaambiwa labda pokea gari, na pokea, yani kiushabiki, unapigana kiushabiki. Haleluya. Yaani unaenda kwenye vita kiushabiki kwamba nini? Mimi naiweza. Neno la Mungu linaniambia ndapigana na nini? Unaenda kwenye vita kupigana, lakini kiukweli unajua kabisa kuna sehemu wewe na ndugu yako hamjakaa sawa. Kwa unashangaa saa nyingine unajiuliza mbona mtumishi ni umesema kabisa tusimame na huu mstari, na nimeingia kwenye vita nimesimama na huu mstari na imani ninayo, lakini mbona sijaweza kunani, mbona mpaka sasa hivi nateseka? Issue ni nini mtumishi? Bwana Yesu asifiwe sana. Bado hatujamweka Mungu kama possessor of our life. Nikisema possessor of our life namaanisha awe ndio own, yani anatu own sisi, not your husband, not your wife. God should own your life. Ndicho tunachokiona kwa Ibrahim. Ibrahim alishaona kwamba mimi sitoboi bila Mungu. God is my possessor. God is my heaven Lord. God is my landlord. Hallelujah. Sina namna ambayo naweza kutoboa kwenye maisha haya. Kwa hiyo tunamwona anaenda kwenye vita akijua kabisa ni aliyeposesa yuko pamoja na mimi. Anaenda kupigana vita hii pamoja na mimi. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana tunaona Ibrahim ameweza kushinda hii vita kirahisi kabisa. Anamtoa Lutu na mali zake. Lutu anashangaa. Lutu at the first point, mara ya kwanza kabisa Lutu kafeli somo ambalo Ibrahim alilishinda. Na somo ambalo alilishinda Ibrahim ni kumwambia Lutu, chagua kushoto, mimi naenda kulia. Nenda south, mimi nitaenda north. Ukienda north, mimi nitaenda south. Hilo somo Lutu alilifeli. Haleluya. Sikiliza, anasema Lutu alifeli kwa sababu gani? Mungu alikuwa ameweka mark kwa Ibrahim. Ibrahim alikuwa anatembea na mark ya Mungu. Kwa hiyo mtu yoyote aliyekuwa amehusishwa kwenye maisha ya Ibrahim hakutakiwa kuondoka. Hakutakiwa kuseparate himself kwa Ibrahim. Kwa sababu akiondoka tu, anaondoka, mark ya Mungu inabaki kwa Ibrahim, haiendi pamoja na yeye. Kwa ndio maana unaona Lutu amefeli, kapigwa kule na akawekwa mateka.
Ikawa rahisi kwake kabisa kuchukua vitu vyake na nini, kwa sababu aliondoka. He separated himself from his brother. Himself. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Angekuwa ni mtu mwingine ambaye anajitambua na anaelewa kabisa huyu jamaa anatembea na Mungu na Mungu ametaka niwe pamoja naye, angesema hivi wakati Ibrahim anamwambia chagua kusini, mimi nitaenda kaskazini, chagua kaskazini, mimi nitaenda kusini. Lutu angemwambia Ibrahim hivi, popote utakapoenda mimi nitaenda, popote utakapoenda mimi nafanya nini? Sikuachi. Kwa nini? Anajua this man has got his mark. Ipo mark ya Mungu kwenye maisha yake. Mungu kaenda Misri katoboa, karudi hapa, Mungu anaendelea kumbariki. Mimi ninajifanya kama nani? Mpo hapa watu wa Mungu, mmeondoka kwenye watu ambao ni mark ya Mungu kwenye maisha yenu. Nikisema mark ya Mungu namaanisha symbol of God in your life. Yaani Mungu wa wote, Mungu wa wote. Lakini Mungu pamoja na kwamba ni wa wote, kuna sehemu anataka kupitisha ili wewe maisha yako yawe vizuri. Haleluya. Ingekuwa hivyo tungekuwa tunakaa tu wenyewe, kila mtu kivyake vyake. Anointed Room, mtumishi wa Mungu alianza. Mimi sikuwepo Anointed Room before. Wakati huduma inaanza, mtumishi alianza mwenyewe huduma. Haleluya. Lakini Mungu akaja akaniweka na mimi nikawa hapa. Katikati hapo tukiwa tunaendelea na huduma, pakatokea mikanganyiko kanganyiko, sio kati yangu na yeye. Maneno maneno, watu wa nje wanarusha maneno, BTC ameingia anafilishi huduma na nini na nini, a lot of words zikatokea pale. Mimi nikaanza kuona kama wananiattack. Kwa hiyo nikawa nasema tu bora niondoke. Bora nifanye nini? Nisepe, lakini it is my place. Ni sehemu yangu. Na maki ya Mungu iko hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakumbuka nilishawahi kuambia hata watu, I dared to move. Nilijaribu kuondoka. Nikawa nabeba mizigo, nataka niondoke kwenye huduma. Wakati naondoka nikiwa kwenye chumba, hicho chumba nimekaa mwenyewe. Mungu akaondoka kwenye maisha yangu. Ndani ya masaa machache naweza nikasema, au ndani ya sekunde au ndani ya midakika chache, Mungu akaondoka kwenye maisha yangu. Ndani ya huo muda nilipokuwa naona ni vituko tu. Yaani kwenye dirisha ndege wakubwa ambao sijawahi kuwaona wakawa wanakuja on my eyes. Yaani ninawaona kabisa kiuhalisia. Ndege anakuja anapiga kwenye dirisha, pu, niko. Anakuja kwenye bati anagonga pa. Yaani a lot of disturbance. Pu, tu, ti, ka. Yaani nimekaa ndani ya dakika chache nimwambia Mungu mimi naondoka. Ndani ya dakika chache sikupata utulivu wala la. Ni mpaka tu pa, ru, kaka, ti, pa. Nikamwambia God, I'm back. Narudi. Narudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikarudi, niliporudi ile hali ikaondoka. Nikasikia uwepo wa Mungu umerudi ndani mwangu. Nikajua kabisa nilipoondoka pale uwepo wa Mungu ulifanya nini? Uliondoka. Na baadaye Mungu aliniambia muda ule sikuwepo. Sikuwa na wewe. What am I telling you? Lutu alivyoondoka, kaondoka uwepo wa Mungu haukuwa pamoja na Lutu. God's mark was there to Ibrahim. Kwa Mungu Ibrahim nani Lutu alikuwa anatembea na mark ya Mungu kupitia nani? Kupitia Abraham. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa msije, yani kuna mtu mwingine anasema sasa kwani Mungu sangemsaidia tu? Mungu mwenyewe ndiye anajua vitu vyake vinaendaje endaje, mambo yake yanaendaje endaje. Haleluya. Ya, na yeye ndiye alikuwa anataka kujitukuza kwa namna hiyo. Kwa usije ukavimbe unasema mimi mwenyewe najiweza mwenyewe. Kwani Ibrahim kitu gani? Naenda, kwani tunajigawa. Mimi mwenyewe na mali zangu na hao na mali zao na sepa. Haleluya. Nimekwambia tuko kwenye ushindi wa nani? Wa muamini. Hicho kitu usije kikakufelisha ukashindwa kushinda. Tatizo lenu mnafikiri ushindi ni kufyeka na pangua na kata. Baada ya kukata na kufyeka, what do you do next? Is the mark of God is there with you? Simbo ya Mungu iko pamoja na wewe. Hii nikisema simbo, nikisema God is mark inamaanisha nini? Nitafsirieni wazungu.
Alama ya Mungu iko pamoja na wewe. Unapotembea alama ya Mungu iko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio tunacho tukiona kwa Lutu. Lutu kafeli kwa sababu kaondoka mwenyewe. Hakutaka kukaa na kakaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu mko hapa mmeondoka kwenye maka ambazo Mungu ndo alitaka hapo mbarikiwe, hapo ndo mfanikiwe, lakini mmeondoka. Baada ya kuondoka, alama ya Mungu haiko pamoja na nyinyi. And you are there thinking God is with you. Unafikiri Lutu wakati yuko huko alikuwa afikiri Mungu yuko pamoja na yeye? Alikuwa anajua Mungu yuko pamoja na yeye, lakini alama ya Mungu haiko pamoja na yeye. Ndio maana wamemteka kirahisi, wakachukua na vitu vyake. Ina maana Ibrahim asingeingilia kati, pengine tungeshakuta Lutu amezikwa. Haleluya. Lakini yule aliyeponyoka akaja akatoa taarifa kwa Abraham, na Abraham kwa haraka haraka akashtuka akaenda kumsaidia mwenzake, ndugu yake. Ndugu yake akamtoa, katoa na mali zake, katoa na vitu vyake. Tunaona Lutu amerudi katika hali ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wewe kama Mungu amekuweka chini ya mtu yoyote, sehemu yoyote, iwe ni kwenye kazi, iwe ni kwenye biashara, tolerate. Vumilia. Lutu alishindwa kuwa mvumilivu. Yaani, alafu by the way, wakati nasoma haya maandiko ninapata revelation kwamba kumbe shetani ni mjinga kiasi kwamba kaamua kwenda kupita kwa watumwa ili kumvuruga Lutu na Ibrahim. Alafu Lutu akashindwa kusoma mchezo. Umeelewa? Biblia inatuambia sio Lutu na Ibrahim waliogombana. Ugomvi haujatoka kwa Ibrahim wala hujatoka kwa Lutu. Ugomvi ulikuwa kwa wanani? Wafanyakazi wa Ibrahim na wafanyakazi wa Lutu. Kwa shetani anaweza akapitia sehemu yoyote ili kugombanisha wewe na mtu wako wa karibu. Mtu yoyote anaweza akapitia kwa mfanyakazi wako, anaweza akapitia kwa mtu wako pengine wa karibu, au sehemu yoyote ile anayoweza kujua kupitia yeye mwenyewe, ili tu akuondoe, aondoe alama ya Mungu kwenye maisha yako. So you need to be very sensitive. Haleluya. Usiishie tu kusema mimi niko fire, mimi napiga. Mtu wa Mungu unatakiwa uelewe wakati unapiga alama ya Mungu iko na wewe. Haleluya. Kwa sababu Lutu alikuwa anajiamini kana kwamba mimi naweza kupiga, lakini akapigwa. Akatekwa. Kwa sababu gani? Alama ya Mungu haikuwa pamoja na yeye. Asifiwe Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu ambao walikuwa pamoja. I am saying this, ninaumia kwa sababu wakati nasoma andiko hili na kupata hii revelation nikaa nasema what? Kuna watu ambao wengi ambao wametoka kwenye huduma na wengine walikuja wanatuaga, wanatuambia watumishi, muda wangu umefika wa kwenda kumtumikia Mungu. Wanakuja na hizo statement wengi kwa sababu ya uvumilivu unakuwa mdogo. Si unajua utumishi sio kitu. Ukiambiwa leo tunaingia kwenye mfungo wa siku 3, mtu anakuja kuaga. Akisikia mtumishi Beatrice kakoroma, mtu anakuja kuaga. Na aga yake ni hivi, watumishi, muda wangu wa kwenda kumtumikia Mungu umefika. Naomba niende nikamtumikie Mungu. Sasa sisi hatuna namna, sisi tunakuwa tu kama Ibrahim. Ukichagua kusini, sisi tutaenda kaskazini. Ukichagua kaskazini, sisi tutaenda wapi? Kusini. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuwezi tukamzuia mtu, tunamwambia sawa. Juzi majuzi kati hapa tunakuja kupewa taarifa na watu. Maana sisi mtu akishaondoka kwenye huduma we delete everything. Tunabaki kumwombea. Ndio tunabaki hicho. Tunabaki kufanya nini? Kumwombea. Sasa majuzi kati mtu anakuja kutuambia watu fulani ambao wametoka kwenye huduma yenu sasa hivi wanakunywa pombe, wanalewa, wanakunywa na mawai. Tena wamekuta, imagine these people wamekutana ndani ya huduma. Haleluya. Kuna vitu vingi vya kujifunza. Ni watu waliokuwa hawajuani, wamekutana ndani ya huduma. Alafu wametoka wote, yani ule urafiki rafiki wakatoka wote. Yaani wameingia kwenye huduma kwa marafiki. Alafu akili sasa tunajua mkisha kwa marafiki mob psychology, ni mob psychology.
Wakajikuta wanavurugana humo ndani, wakaondoka wote. Kila mtu anakuja naaga na staili yake, mimi naenda kumtumikia Mungu, muda wangu umefika na nini. Wakaondoka wote. Sasa tumekaa miaka na imepita, unakuja kusikia kwamba kale ka group kote sasa hivi wako sehemu wanakunywa pombe, wanakunywa wine, ndio wanasherehekea maisha. Wamevaa vitight, vichupi vile, vitight. They are enjoying life. Bwana Yesu asifiwe sana. Najaribu tu kuwaza, sema hawa ni kwamba it might be alama ya Mungu imeondoka kwenye maisha yao. It might be. Kwa sababu kama Mungu aliwaambia nimewaweka hapa mnitumikie, alafu wewe unakuja kutuambia kusudi lako limeisha, muda wangu wa kumtumikia Mungu umefika. Mbona umtumikii Mungu na kunywa pombe? Haleluya. Mbona umtumikii Mungu unatuvalia chupi ambazo ulikuwa umeshaacha kuzivaa? Be watchful people. Haleluya. Be very sensitive. Usiruhusu alama ya Mungu ikaondoka kwenye maisha yako. Nimetoa mimi mfano sekunde tu, lakini vitu nilivyokutana navyo ni majanga. Sasa niambie, years and years. Tujifunze kushuka. Haleluya. Tujifunze kushuka. Yaani hata kama unaona una mali kama Lutu, hata kama unaona yani wewe una vitu kama Lutu, kama Mungu amekwambia alama yangu iko hapa na nitazidi kukubariki kupitia hapa, mtu wa Mungu, stay there. Be there. Mpaka kweli kweli umsikie Mungu. Sasa tatizo sasa ni sisi tunajizi, yani Wakristo wa saizi. Nimemsikia kweli Roho Mtakatifu kabisa, nimemsikia. You people, I was very serious. Yaani mtu anakuja tu anakuambia, yani nimemsikia mtumishi, kwa sababu tumefundishwa unatakiwa umsikilize Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mtu anakuja tu, nimemsikia mtumishi Roho Mtakatifu. Kwa hiyo sisi tunatufanyaga wajinga eti kana kwamba Roho Mtakatifu hatumjui. Unajua kuna mtu anakuja anakuambia issue yake. Anakuambia nimemsikia Roho Mtakatifu. Ile issue sio mpaka uingie rohoni umuulize Roho Mtakatifu hichi kitu ni sawa au sio sawa. Yaani issue yake tu maelezo tu yanajitosheleza kusema kwamba sio Roho Mtakatifu. Sio Roho Mtakatifu aliyesemezana na wewe. Kwa sababu gani? Bado hujakuwa, haujafika popote. Kama Mungu alikuwa ni wa kukutengeneza, haujatengenezeka. Muda wako wa kuingia kwenye huduma bado, you are not fit to go to the ministry. Bado. Unamuona kabisa mtu bado hayuko fit kuingia kwenye huduma. Kwa sababu yeye mwenyewe maombi yake ni ya hivi, sote etete. Huduma gani ya hivyo? Huduma gani ya hivyo? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaelewana watu wa Mungu. Tusiwe na haraka. Vitu vingi tunashindwa. Mambo mengi tunashindwa, sio kwamba hatuombi. Sio kwamba hatufungi. Tunafunga, lakini content. Kuna vitu vina miss. Kuna mambo yana miss. Vitu vidogo vidogo tu. Tunajikuta yani sisi ndio wenyewe. Pride. Yaani Lutu alikuwa amejawa na pride humo humo ndani mwake. Nini? We Ibrahim vipi brother? Mimi mwenyewe mali ninazo. Biblia inatuambia mali za Lutu na Ibrahim zilikuwa nyingi kiasi kwamba haziwatoshi kukaa kwenye nchi moja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Lutu akaona kwamba oya brother, mimi mwenyewe nazo. Acha nisepe. Kasepa, Mungu hayupo. Nazungumza na watu ambao leo sasa hivi mmesepa, Mungu hayupo. Turn back. Rudi. Haleluya. Rudi. Usisubiri maisha ya kupiga uteke uvunduliwe kila kitu huko uliko. Get back to your place. Hili ni neno limekuja kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe ambaye unasema mimi niko katika position ya Abraham, umemweka Mungu kwenye moyo over everything. Kwa sababu Ibrahim tunapozungumzia amemweka Mungu juu ya kila kitu kwenye maisha yake, juu ya mambo yoyote kwenye maisha yake. Amesurrender kwa Bwana baada ya kuona kila kitu, kajifunza, kapata somo, kajifunza, kamweka Mungu juu ya jambo lolote lile. Na hichi kitu kila siku tunawafundisha watu wa Mungu, submit your life to Christ. Jifunze total submit your life to Christ. Niye Mungu akikwambia funga hata siku 5, unaanza kuhaha. Nataka ugali udaga na nini?
Na mahindi, ugali wa dona na mahindi, nile nishibe. Bwana Yesu asifiwe sana. Juzi hapa nilikuwa naongea na watu wa Shinyanga, ni jana. Naambia huku Shinyanga sifa kubwa mlionayo ni kwamba mna minguvu. Kwamba Wanyantuzu, Wasukuma wana power. Na ili wapate power lazima wale ugali wa kutosha. Umlishi chips Mnyantuzu. Umlishi chips Msukuma. Umlishi. Akamwambia mimi ili nibebe magunia ya mahindi ye kweli kweli, takiwa nile ugali wa kushiba. Kwa amfungi mnakula miugali ya kushiba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungeni. Nasemaje? Fungeni. Haleluya. Jana niliwaambia singles, huu mkoa, huu ni mkoa lakini umekaa kama sio mkoa. Yaani mtu mwingine akija kutoka sehemu mbalimbali akaambiwa Shinyanga ni mkoa, anaweza akajiuliza, are you real? Yaani unamaanisha kweli huu ni mkoa? Sababu mtu akija hapa anaweza akasema hapa tupo kwenye kijiji gani? Hapa tu tulipo hapa. Anaweza akasema tupo kijiji gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu ameachilia watu kama nyie ili kusudi Shinyanga iweze kuamka, ili kusudi Shinyanga iweze kusimama. Lakini tunachokosea ni kwamba pride inatumaliza. Tukutoka kwenye position kunatumaliza. Tunakuwa tunajifanya kama Lutu. We want to go somewhere ambayo Mungu hajataka twende. Haleluya. Ushindi wa mwamini ni kuwa kama Abraham, kwamba Mungu, mimi nitaenda popote unapotaka kwenda. Nitamsaidia ndugu yangu kwa namna yoyote ile. Nitamsaidia jamaa. Naposema ndugu yangu sio mpaka lazima awe kaka yako au dada yako. Haleluya. As Christians sisi ni ndugu. Kwa tunasaidiana. Haleluya. Tunakuwa tuko lazi kumuona mtu anafanya nini? Anadondoka, anafeli. Unazungumza naye, unamwombea. And what kitu ambacho kimemfanya baada ya kusoma kwa undani zaidi kabisa, kitu kilichomfanya Ibrahim akaweza kusucceed kwenye haya yote ni intercession. Kulikuwa kuna watu wanaombeba Ibrahim kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya kesho tutaenda deep kidogo na tutaona ni kitu gani ambacho kilikuwa kinazidi kumpa ushindi mpaka Ibrahim akaweza kusucceed kwenye haya mambo yake yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pamoja na kwamba Ibrahim alikuwa anabeba kwenye maombi, yeye hakuwa amelala. Sio kwamba Biblia inatuambia kwamba alikuwa amelala, hapana. He is the man of spirit. Alikuwa ni mwanaume wa kiroho. Alikuwa ni mtu wa rohoni. Na ndio maana Biblia inatuambia alikuwa ni mcha Mungu. Ibrahim. Biblia inatuambia Mungu alikuwa wakati anataka kwenda kuitokomeza Sodoma na Gomora, alisema nimfiche rafiki yangu Ibrahim haya anayoenda kuyafanya. Mungu ameshawahi kusema nimfiche rafiki yangu nani mimi? Haleluya. Anasema nimfiche, yani ikifika hiyo moment, huyu mtu ambaye anaitwa Ibrahim alikuwa too much spiritual. Alikuwa anatembea katika roho. Alikuwa anaenda katika roho. Kwa hiyo alikuwa na sensa kwenye maisha yake. Na ile sensa ilikuwa inamfanya anakuwa active, kuwa karibu na Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na uwepo wa Mungu ulikuwa pamoja na yeye. Kwa sensa yake ilikuwa iko very active kuweza kumsikia Mungu anaposemezana na yeye, kuweza kumsikia Mungu anapoachilia kiashiria, kwa sababu sio muda wote utamsikia Mungu anakuita oya. Haleluya. Kuna muda Mungu anaachilia kiashiria tu. Hatuoni sehemu Biblia inatuambia Mungu akaenda akamfuata Ibrahim akamwambia nenda kamtoe Lutu mdogo wako. Lakini sensa ilifanya kazi kwa Ibrahim. Ibrahim akapatwa na moyo wa huruma, akasema hapana, huyu mdogo wangu. Taarifa imetolewa tu, akaondoka, kaenda kumsaidia, kamrudisha. Lakini wewe unaweza kuambiwa hapa ndugu yako yuko sijui sehemu fulani, yamemtokea haya na haya, mwache afe. Tutakutana mbinguni. Kama yeye ataenda sijui ni jehanamu sijui ni wapi, itajulikana mbele ya safari. Kila mtu anapambania maisha yake. Si ndio tunasemaga hivi? Haleluya. Kumbe zile statement zinatumaliza. Zinatumaliza, tunashindwa kupokea ushindi. Na zile statement zinaua ushindi wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaelewana vizuri watu wa Shinyanga? Ninachotaka nikufundishe ni kitu gani? Na kufundisha namna gani unachotakiwa wewe kama mtu wa Shinyanga kuhakikisha maisha yako na Kristo yamekaza kuliko kawaida. Tenga muda wako na Bwana kuliko unavyotenga muda wako na mambo mengine yoyote.
Ili Mungu anapozungumza na wewe uwe active kumsikia, usipoteze direction. Alama ya Mungu itembee na wewe kwenye maisha yako. Uwepo wa Mungu utembee na wewe kwenye maisha yako. Siku zote alama ya Mungu inapotembea na wewe, Mungu ataachilia deliverance, Mungu ataachilia breakthrough, Mungu ataachilia baraka, Mungu atakupandisha, Mungu atakuweka pamoja na wakuu. Alama ya Mungu haileti laana, alama ya Mungu haimshushi mtu, alama ya Mungu haimweki mtu pabaya. Tumeona kwa Ibrahim. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tunapozungumza mahali hapa, jiulize, hivi alama ya Mungu inatembea na mimi? Mbona kama nimelaaniwa? Mbona kama natembea na laana? Kuna watu mnaishi kama mmelaaniwa fulani hivi. Kila unachogusa kinakataa. Unatuma CV zako upati, hata uende Tigo Pesa hawakupi. Haleluya. Yaani unasema naombeni jamani, hata kwenye Tigo tu, hata M-Pesa ni unaomba dada, naweza training tu, na train hata kwa siku moja naweza. Kwamba dada samahani. Samahani, najitosheleza. Najitosheleza. Nini? Jiulize, alama ya Mungu iko pamoja na mimi? Alafu am I to the place ambayo alama ya Mungu iko? Niko kwenye sehemu ambayo alama ya Mungu iko kwa ajili yangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu aliponiambia njoo Anointed Room, mtu wa Mungu, Mungu akafungua malango kwa ajili ya maisha yangu na mtoto wangu. Nimekaa ndani miaka na miaka, niko Mwanza pale, nateseka nahangaika na kijana wangu pale. Mtoto nahangaika kupata 10,000 ya kumpeleka shule tu hizi za kawaida. English medium zile za 10,000 huku ziko huko? Zipo. Zile za 20,000 sio 25. Zile za nursery sasa mnakataa nini? Sijaenda mimi bado kwenye nani. Sisi tule tu nursery tule. Si tupo. Sasa 10,000 mimi ilinikosa kumpeleka mtoto kwenye zile nursery zile. Naenda kuulizia wananiambia 10,000, naambia tarudi. Naenda kwingine ananiambia 20,000, kule 10,000 nimwambia tarudi, wewe sijui ndo tarudi lini. Naenda siku nyingine ananiambia 60,000, nikamwambia basi. Ikabidi nirudi tu nitulie ndani. Mungu alipoinuka akaachilia maombi, nikaanza kufanya maombi. Mungu ananiambia position yako iko Anointed Room sehemu fulani. Naondoka, nenda kakae pale. Simama pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikiwa katika situation zile kabla sijaokoka, nilimwambia Mungu, mtoto wangu hatasoma shule ambayo mimi nimesoma. Mtoto wangu atasoma shule zaidi ya mimi niliyosoma. Atalipa ada zaidi ya niliyolipa. Muda huo sijaokoka. Lakini Mungu alisikia haja ya moyo wangu. Kwa akaleta mtumishi wa Mungu, akaniletea position yangu kiepesi. Nikaenda nikasikiliza neno, nikapata maombi. Nimeanza maombi, Mungu akafungua njia kwa ajili ya sehemu ninayotakiwa kuwa. Nimeingia kwenye sehemu ninayotakiwa kuwa. Mtoto ameenda shule zaidi ya ile niliyosoma mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu wa Mungu, sija struggle, sija hustle. Wakati kule nilikuwa napigwa jua kali, nahangaika na mtoto mgongoni, kichwa kinaniuma asubuhi mpaka giza linaisha. Niko na mtoto, namnyosha viuji, saa nyingine vimaziwa vieleweki. Niko nimebeba mtoto, maziwa yameisha. Yaani hayaeleweki, hayaeleweki, hata akinyonya ananyonya tu, anang'ata tu. Haleluya.
Amen.
Si mmeshafika hizo hatua, mnacheka nini? Wewe kama hujafikia hapo, wapo waliofikia wananielewa.
Sana.
Asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Hali ilikuwa ni mbaya. Unatamani kumzibua kofi mtoto. Lakini bado unajiuliza ni mimi mwenyewe ndo niliyataka. Haleluya. Saa nyingine mnakuwa na hasira kiasi kwamba unasema unatamani, ndio wengine wanakuta saa nyingine ndo anaamua tena anaenda kuua, mwingine anatupa mtoto. Nini? Maisha, life. Bwana Yesu asifiwe sana. When you miss your symbol, when you miss your mark, vitu vinavuruga. Mambo yanavuruga. Haleluya. Napozungumza hapa, kumbuka alama yako inatakiwa iwe ni ipi? Alama yako ni wapi? Unatakiwa kuwa wapi? Alama ya Mungu kwenye maisha yako iko wapi? Imebeba kila kitu, mtu wa Mungu. Haleluya. Biblia inatuambia huyu Lutu huyu Mungu ametoka naye kule ambako Ibrahim amemwambia toka katika nchi hii, nenda katika nchi nitakayokupa. Haleluya. Ina maana Lutu kwa hali ya kawaida ameishi na Ibrahim miaka yake yote kabla hajawa separated. Kwa inawezekana kabisa Hata hizi mali alizokuwa nazo Lutu ilikuwa ni baraka Mungu anaiachilia wakati alama ya Mungu iko pamoja na Ibrahim. Lutu yuko pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tunatakiwa tukae na kuwaza, tukae na kufikiria, tusikae tu na kukimbia haraka haraka na kuona kwamba muda wangu umefika. I can make it, I can do it. Sio kama mnanielewa. Watu mnaniangalia kwenye nani YouTube hivyo wanasikia? Wanasikia watu? Haleluya. Mnanielewa watu wa kwenye YouTube? Ninaongea kitu kizito ambacho natamani watu wa Mungu muweze kukielewa kwenye maisha yenu. Alama ya Mungu ni kila kitu kwenye maisha yako. Amen. Haleluya. Amina. Neema ya Mungu mimi ilikuja kunibeba tena kwa sababu nilikuwa naanza kujifanya yani narudi kwenye maisha yangu ya kimaskini. Yaani kuna muda bangi zinakuwa kama sijui akili zinakuwa kama sijui zimevuruga. Unasahau kila kitu. Haleluya. Amen. Yaani unaona kama Mungu utakuja tu na mimi huku huku. Haya Mungu yani umebeba vimizigo kaondoka. Kaondoka. As I'm speaking kuna watu Mungu ameondoka. Mnapita kwenye maisha ambayo hamjawahi kupita mwanzo. Mnapita kwenye life ambayo yani unasema God, where are you? Yesu uko wapi? Mbona hapa ninapopita ni pazito? Sio kwamba uombi, unaomba. Mtu wa Mungu unahitaji alama ya Mungu. The mark of God. Go to it. Go to it. Go back to it. Hallelujah. Tafuta alama ya Mungu. Irudishe. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibrahim amejua, akaamua kukaa pale pale, kufuata yale yale Mungu anataka kuyafanya yale yale. Tusiwe na haraka. Mungu akituambia hivi, ninakuona baada ya miaka kadhaa utakuja kumiliki hoteli, shule na nini kingine, hospitali. Huyu sijui ana yuko sehemu gani anamiliki nini. Mungu anakuambia baada ya muda miaka 3, miaka 10, au anaweza asiseme. Mara nyingi asemagi miaka. Anasema tu baada ya muda fulani utakuja kumiliki hospitali na nini. Sasa sisi tunajua baada ya kesho. Yaani tunajua kesho nikiamka mimi namiliki nini? Hospitali. Kwa hiyo unakomaa, unaenda kumwaga mtumishi wa Mungu, baba, muda umefika wa mimi kwenda kumiliki hospitali. Haya, mpaka sasa hivi hospitali huioni. Mpaka sasa hivi tunapozungumza hata ardhi yenyewe ya hospitali huna. Baba anakupita tu anapunga mkono, mwanangu habari, unaendeleaje? Namwamini Bwana, namtukuza Mungu, baba anaendelea vyema. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunaelewana watu wa Mungu? Mungu anapokutaka uwe, be there. Mungu anachotaka ufanye, fanya. Alafu tusiwe manunda kwa Mungu. Nikisema kwa manunda unaelewa? Tusijifanye manini. Sasa hivi tuko kwenye maombi ya ukoo. Tulikuwa tunaomba maombi kwa ajili ya makabila. Na tukawa tunatoa sifa za makabila fulani. Haleluya. Amen. Tukatoa haya na sifa zao, nani sijui Wachaga sifa zao na nini. Si zinajulikanaga? Na Wasukuma na wenyewe si mna sifa zenu. Wewe ni Msukuma? Unawajua Wasukuma? Sifa moja ya Msukuma ni nini? Nyingine. Wababe. Nyingine. Dharau. This is what I needed. Hichi ndicho kwa nakitaka. Wasukuma wanadharau, jeuri, viburi sana. Mimi nimekaa na Wasukuma, I know. Nawajua vizuri. Yaani unaweza kumuona anaongea Kisukuma chake kile. Si mnanijua hata mimi ningeanza kuongea kile Kisukuma. Lakini unaweza kaita Minza, Minza. Ina maana Minza hujanisikia. Nilikuwa naosha vyombo mama, sijakusikia. Ndivyo alivyo Wasukuma. Naongope. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hivyo vizalao, hivyo viburi, hivyo vitu vya hivyo vinatutoa, alama ya Mungu inaondoka. Haleluya. Amen. Alama ya Mungu inaondoka. Naweza kukutana na Msukuma kwa sababu wewe umependeza, yeye pengine labda ametoka shamba.
Ukamwongesha tu kidogo, yani anajihisi kama vile yani wewe unataka kujiona wa mjini sana zaidi yake. Gana gete hanao wa mjini gete gaja gaja yani anazungumza yani kwamba amesha kudharau, amesha kuweka chini ya miguu, ueleweki. Mnavunga wa mjini, hata hujampa, yani hata hujazungumza mambo mabaya na yeye, mavazi yako tu, pengine umetoka shule na nini, gete gete. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Alama ya Mungu inafanya nini? Inatoka. Vidude vidogo vidogo, mambo madogo madogo, lakini unashangaa nini? Mungu anaondoka. Ndio aliyomtokea Lutu. Anajiona mbabe, anajiona yeye anavyo na nini, lakini kajikuta amefanya nini? Alama ya Mungu imeondoka, katekwa kila hisi, katekwa yeye na mali zake zote. I'm speaking with you Sukuma people. Nazungumza na watu wa Shinyanga. Shinyanga ndio sehemu ambayo gambo zipo. Yaani unaambiwa wachawi wako hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe mtu wa Mungu, wachawi wanakujaje kukurogea usiku na upo umelala? Ninazungumza habari za Lutu hapa na wewe ndio wewe unakuwa katika Lutu. Mchawi anakuja anateka vya kwako, anavuruga vya kwako, anaondoa vya kwako. Alama ya Mungu haipo kwako. Haleluya. Kwa nini unamruhusu mchawi anakuja kukuibia kirahisi? Kwa sababu gani? Symbol, the mark of God is not there. Mark ya Mungu ikiwepo, haijalishi jeshi limejipanga kuja kupigana nawe, Bwana anakuwa pamoja na wewe. Mkono wa Bwana unakuwa pamoja na wewe. Haijalishi jeshi liwe kubwa kiasi gani, Mungu wetu ni zaidi ya majeshi. Yaani anajitosheleza peke yake. Hata waje wangapi, mkono wa Bwana ukiwa pamoja na wewe, wanaondoka na maji. Kama hutaki kuamini, kamuulize Musa. Haleluya. Walifikiri watawaweza kina Musa, kina Farao. Lakini Musa aliyetembea na mkono wa Bwana, Mungu yuko pamoja naye, kapiga bahari ya Shamu na fimbo. Haleluya. And by the way, wale wana wa Israeli, Musa ndio alikuwa ndio mark ya kwao, ambao Mungu alikuwa anatembea na nani? Na Musa. Kwa mwana wa Israeli yote angeamua kukengeuka kidogo, angeulamba. Na tunaona Biblia inavyotuambia kuhusiana na wana wa Israeli. Walikuwa wakivuruga kidogo tu, God anaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unaona Musa amepiga bahari ile ya Shamu, wameweza kuvuka vizuri. Alafu wanakuja watu wa Farao, wako na mafarasi na manini na magari yao. Hawajapita pale, wakazama ndani ya maji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Maki ya Mungu ikiwa pamoja na wewe, adui yako hafiki popote. Hafiki popote, anaenda na maji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Napo leo natamani watu wa Mungu tuelewe. Leo tunapoingia kwenye maombi, mlilie Mungu, mwambie I need your mark Lord. I need your mark in my life. Nataka alama yako iwe juu yangu. Utembee pamoja na mimi kwenye maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe kama umeokoka, mtu wa Mungu, sisi tunakataa alama ya Mungu kuondoka kwenye maisha yetu. Kataa. Tunaelewana vizuri? Yes, sifa zote mbaya mbaya zikatae. Sema ni sawa, wapo Wasukuma wenye viburi, lakini mimi alama ya Mungu iko pamoja na mimi. Kiburi sio sehemu yangu, dharau sio sehemu yangu, jeuri sio sehemu yangu. I break myself down to God. Nimeamua kujivunja, kushuka kwa ajili ya Kristo. Haleluya. Na hii haina cha mwanaume wala mwanamke. Ibrahim alikuwa ni nani? Alikuwa ni nani? Lutu. Kwani hapo hiyo kesi tunaona kuna mwanamke hapo? Hamna. Kwa hii issue haihusiani na mwanamke wala mwanaume. If you need God to possess you, break yourself down. Shuka. Ondoa wanaume, ondoa kiburi. Yaani wewe kama ni mwanaume, nenda wanaume wako uweke kwenye familia yako, kwenye nini. Lakini kwenye mambo mengine shuka. When it comes to the uwepo wa Mungu, shuka. Haleluya. Na mimi nasikitika kwa sababu tunapokuwa tunazunguka kwenye mikoa hii, watu wa Mungu, na kinachosikitisha ni kwamba vijana wengi wanajiona wamewini maisha, lakini kiuhalisia bado. Yaani unakutana na kijana nakwambia kapiga mwenzako suruali, kaweka mpaka hapa, afu suruali yenyewe ni ya hapo hapo, sijui omi nini nini hapo, ya hapo iko ya hapa.
Ashika kabaskeli kake kakisukuma kuchupu kuchupu kuchupu. Yaani anaona brother man, yani ndio msela wa Shinyanga. Simwambie kitu. Alafu sasa anakasista dukake pale pembeni kamwangalia. Na John, narudi saa ngapi? Tulia, narudi baadaye. Narudi baadaye. Yaani unaona umewini maisha na baskeli. Wakati vijana wenzako wako kama wewe, wanamiliki apartments, wanamiliki ardhi, wanamiliki masehemu na masehemu, and they are still breaking down themselves to Christ. Bado wanashuka kwa Bwana. Haleluya. Angalia, mimi nawaambiaga hata waimbaji, ukikuta waimbaji wengine yani mpaka unawahurumia, unasema Mungu akumbuke kwenye ufalme wako. Waimbaji, yani utafikiri wameshaenda mbinguni wakarudi wanakuja kutuonyeshea show za mbinguni sasa kwamba mbinguni pako hivi, cheza, cheza, kumbe hata anga la ngapi hawajafika. Yaani ukisema hivi, pu, anaweza kapuka pepo likatoka hapo, unaniache, niache, niache. Nini tena wewe? Si una mwimbaji mzuri wewe. Haleluya. Hawa waimbaji. Yaani sijui kuna upepo gani kwa waimbaji unaimbaga pale. Watu waimbaji mlioko mahali hapa, tembeeni na alama ya Mungu. Break yourself down. Haleluya. Yaani wewe usione kuimba yani ni kitu yani kwamba yani mimi wanawaambia hizi mic basi tu. By the way mimi kama mimi. Uchungaji si haya mambo ya utumishi wa Mungu sikuyawaza. Sikuwahi kuwaza mimi kama nitakuwa mtumishi wa Mungu. If that's the calling Mungu kaniita. Na unakomaa na nakung'ang'aniza, nimesema hapa ndio sehemu yako. Kwa hiyo ukienda sehemu nyingine na maana alama ya Mungu inakuwa iko pamoja na wewe. Then you get yourself here. Lazima uje tu kwenye sehemu yako. Hata kama ulikuwa uipendi, hata kama ulikuwa unaiona vipi, you need to love it, you need to be there kwa sababu Mungu anakutaka uwe hapo. Ibrahim, Biblia inatuambia ni Mwebrania, kaenda kwenye mataifa. Na sehemu aliyoenda sio sehemu ambayo amekulia. Sio sehemu ambayo ameishi. Lakini Mungu ndo amemtaka toka hapa, nenda huku. Nini? Na lazima nitii. Lazima nitii. Ni kweli huko nakoenda sipajui, sina mazoea na watu wa huko. Mimi ni Mwebrania lakini sina mazoea na hawa watu. Lakini itanifanyaje? Mungu ameniambia nikaishi nao. Lazima niondoke nikaishi nao. Haleluya. Umekuja Shinyanga, Mungu kwa kuleta Shinyanga, usianze kujisema mimi wa Dar es Salaam. Haleluya. Mimi nimetokea Arusha, mimi nimetokea Arusha. Bwana Yesu asifiwe sana. Break yourself down so Shinyanga iweze kuonekana. Mungu aweze kuonekana Shinyanga. Tunataka kusikia sauti za watu wa Mungu katika mkoa wa Shinyanga. Tunataka kusikia uamsho kwenye mkoa wa Shinyanga. Tunataka tukikuta Shinyanga sasa hivi tukute Shinyanga ni nyingine. Sio tu maduka yanajaa, magorofa yanainuliwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani tusiishie tu kuweka maduka, tuishie na kuweka magorofa yenye biashara. Tena biashara zenyewe sio ndogo, biashara za kutosha ambazo zitawasafirisha watu kutoka mikoa mbalimbali, mataifa mbalimbali kuja Shinyanga. Kuna nini? Kuna vitu watu wa Mungu wamewekewa, havipatikani mikoa mingine ila ni mkoa wa Shinyanga peke yake. Hawa watu wana nini? Wanatembea na alama ya Mungu kwenye maisha yao. Haleluya. Wengine wanaofanya huko kwani wao ni wakina nani? Na sisi tulioko Shinyanga tuna nini? Haleluya. Hakuna tofauti. Hakuna tofauti. Mimi nikiwaambia watu wa Mungu, mimi dunia naimiliki, naimudu. Kwa sababu gani? Aliyeko Marekani, Japani, South Korea ni mwanadamu kama mimi. Tunatofautiana rangi. Haleluya. Tunatofautiana nini? Rangi. Lakini wanadamu wote ni wanadamu. Rangi na lugha Mungu kaachilia hiyo, naweza nikaongea nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa I enter every area. Naingia popote na sisuiwi na mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio unapotakiwa kuwa. Mmekaa kimasikitiko masikitiko, yani mmekaa kihuzuni huzuni. Unaambiwa omba hapa, yani mnaomba kama vile mpaka unajiuliza hawa watu, kwani kuna changamoto gani? Eti watu wa Shinyanga. Niwaulize, ndio mnaombaga hivi kwani? Na makanisani kwenu ndio mnaombaga hivi? Hallelujah. Yes, be serious. Ukiambiwa muda wa maombi, mtu wa Mungu, omba kwa kumaanisha, pigana kwa kumaanisha. Msikae yani msikae mmezorota zorota, mmekaa mko tu.
Hao sio watu wa Mungu. Hao sio majembe wa Mungu. Na wewe ni mtu wa Shinyanga kabisa kabisa, mzaliwa. Nami. Tokea wapi? Umekaa Arusha Arusha. Sasa mbona Arusha lakini mbona umekaa hivyo? Yaani mimi nimeweza kujua tu kwamba wewe sio wa Shinyanga, labda kwa sababu ya kasura, rangi, japokuwa Nyantuzu ni weupe wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimewaambia jana Wanyantuzu wenzangu na Wasukuma wenzangu, nyie ubabe wenu huko kwenye kubeba mahindi, mikaa na mambo mengine yanayohusiana na hayo. Kwa nini sasa huu ubabe msiuonyeshe huku kwa Bwana? Yaani unakuwa na nguvu. Wewe mtumishi akikutanaga na Wasukuma wamebeba mikaa kule barabarani, anasema Mungu Baba, huu mkaa unafika. Anashangaa madude mawili yamebebwa. Tena mtu anaendesha safari ndefu kweli kweli, anapiga safari ndefu kweli kweli. Lakini anasema tunakuja basi, yani wako vizuri Wasukuma, wababe, wana nguvu. Yaani Wasukuma wahitaji gym. Gym zao ni mahindi. Magunia ya mahindi yanatosheleza. Sasa mtu wa Mungu, tuelezane ukweli. Gym zako na nguvu zako ulizonazo za mwilini, huoni kama mchawi bado anakuja kukuroga na gym ya mahindi? Haleluya. Hauoni kama mchawi anakuja kukuroga na gym ya mkaa? Si anakuja? Si mnalizwa huko jamani? Uongo. Alafu sio kulizwa kwa sehemu moja, kila area. Yaani wakija wabakizi. Wanaingia kazini, wanaingia kwa mke, wanaingia kwa mme, wakitoka kwa watoto, nyumba inazungushiwa sijui wigo la moto, moto wa kichawi. Yaani ukiingia ndani ya nyumba unaingia nao. Ukitoka unatoka nao. Barabarani unatembea nao. Yaani baada ya kutembea na alama ya Mungu unatembea na alama ya kichawi. Parakatapachata. Tunawatangazia kwa jina la Yesu. Tumetumwa na Bwana. Wachawi hawana nguvu juu ya mkoa huu. Wachawi hawana nguvu juu ya mkoa huu. Katika jina la Yesu. Hatutatembea na alama za kichawi, hatutatembea na alama za kiganga. Alama za Mungu zinaenda kuachwa. Alama ya Mungu inaenda kuachwa kwa jina la Yesu. Tuliokoka wote, alama ya Bwana ndiyo tunayotembea nayo. Tutaingia nayo, tutatoka nayo, tutatembea nayo kwa jina la Yesu. Hayupo kutuzuia, hayupo, hayupo. Palata ya shatapai. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kataa kutembea na alama ya kichawi. Wewe umekuwa mchawi au uchawi wenyewe hujui? Hujui hata wanafanyaje. Tuliona kwenye Instagram. Tumeona mdada mmoja ameshika kaufagio. Sijui ndio ni tangazo lile. Kaeka mtoto wake huko nyuma. Alafu anapiga ule ufagio. Pa! Ufagio unapaa na mtoto. Nikasema kwani wachawi ndio wanapaa hivi? Haleluya. Sisi wenyewe tunayaona kwenye mitandao. Hai, lakini wewe kumsikia mtu mmoja ambaye alikuwa kwenye mambo ya kichawi anakuambia tunapaa mpaka na vijiko. Wewe unajua? Haleluya. Kama uliwahi kufanya hivyo sio vibaya ukaokoka. Sema tu kweli kwamba mtumishi mimi unajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa uchawi wenyewe hatujui, uganga hatujui. Alafu tunaanza kutembea na hizo alama za kazi gani? Tunakataa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tembea na alama ya Mungu. Let the mark of God be with you. Mtu akikuona aseme huyu kuna nguvu ya Mungu iko pamoja na yeye. Sensa ya kwenye maisha yako, sensa ndani yako, roho yako inakuwa active kumsikia Mungu. Ukipangilia vitu kila mtu anajiuliza umefanyaje fanyaje? Hii idea umeitoa wapi? Nini? Alama ya Mungu iko pamoja na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Cool. Shuka. Break yourself down. Tunaelewana watu wa Shinyanga? Shuka. Tuache hivi viburi. Tuache haya majeuri. Hayatatupeleka popote. Tukija kwenye maombi hapa, mwambie Mungu, vunja vunja, kata kata. Nataka kutembea na alama yako. Alafu kama kuna sehemu yoyote unajua kabisa this is the place where the mark of God is here for me, go there. Nenda, kama ulikuwa umeharibu kaombe msamaha. Haleluya. Kwani kuomba msamaha shilingi ngapi kwa ajili ya alama ya Mungu kwa maisha yako? Alama ya Mungu.
Na msamaha kipi kina thamani? Lakini utashangaa mtu anajiani anaona yani mimi siwezi kuomba msamaha, mimi sio mimi, yani msamaha siombi, siombi. Ndio kilichomtokea Lutu. Lutu katolewa na Ibrahim. Ibrahim kapambana, kaenda kamtoa. Ibrahim hajahitaji hata shukrani kwa Lutu. Kamtoa, hajakumbuka hata kusema ngoja nirudi tena kwa brother. Karudi tena kule kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Si mara ya pili ndio Sodoma na Gomora anakuja Mungu anaenda kuiangamiza. Lutu alikuwa hapo tayari kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kitu ambacho tunatakiwa kujifunza watu wa Mungu. Shuka. Jifunze kushuka, yani wewe usione shida kufanya nini? Kuomba msamaha. Kitu chochote niliwaambia mwanzo, kitu chochote hapa duniani kinatakiwa Mungu awe juu ya hicho kitu. Kwa hiyo kama inakuhitaji kuomba msamaha, omba msamaha. Mungu, yani sema hivi, for me God is everything. Kwa msamaha mimi kwangu ni kitu kidogo, naomba. Kwa ajili gani? Let God be over msamaha. Haleluya. Yaani msamaha usio ni kikwazo mimi, alama ya Mungu kutembea pamoja na mimi kwenye maisha yangu. Na msamaha wenyewe unafanya nini? Si ni kwenda tu na kusema baba nisamee, sijui mama nisamee, sijui kaka nisamee, ndugu zangu naombeni mnisamee. Si ni hivyo tu? Sasa maneno kama hayo yanayotoka ndani ya moyo yanakufanya yanakuwaje na nguvu kwenye maisha yako kukukosesha alama ya Mungu kutembea na wewe kwenye maisha yako. Tusipoteze mafuta tukakosa ushindi. Umeelewa hiyo sentence? Sije ukawa unaomba unanena kwa lugha muda mrefu hapa, alafu unapoteza ushindi kwa sababu ya kutokuomba msamaha tu. Nena yako kwa lugha iende sambamba na matendo mazuri ya Mungu ili alama ya Mungu itembee kwenye maisha yako. We will enjoy it. Unajua unakuwa unasikia furaha, unasikia amani unapoomba, unaponena, unaposoma neno la Mungu, unapokaa kwenye uwepo wa Mungu na Mungu anadhihirika kwenye maisha yako, alafu bado alama yake inakuwa pamoja na wewe kwenye maisha yako. Unashangaa blessings are just open. Baraka zinafunguka mpaka unajiuliza zimetokea wapi? Mimi natamani ifike sehemu mtu akija Shinyanga ajiulize, yani aanze kusema hivi, wewe utakuwa umetokea wapi? Mbona kama sio mtu wa Shinyanga? Unajua saa nyingine mnakuwa mnaonekana kama watu wa Shinyanga kwa sababu gani? Sura zinakuwa vile. Dar es Salaam mtu analala kwenye kona ieleweki, lakini ukimkuta anatembea, yani yuko muulize anapolala. Usiku anapambana ndo sehemu yake mijusi huko nalala. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe mtu wa Mungu, inawezekana kabisa unakasemka, maana viwanja huko ni bei rahisi. Eti viwanja huko ni shilingi ngapi? Milioni ngapi? Wewe 2 unapata kiwanja? Wapi hapo? Ni huko tunaweza tukazoa hata viwanja vingapi? Milioni 2 kabisa, yani nataka eneo zuri, yani majengo mapya. Majengo mapya ni wapi? Kuna sehemu tumeenda kule mbele mbele kuna nyumba nzuri nzuri za jengo, ndio majengo mapya. Kule viwanja shilingi ngapi?
Milioni 2.
Wewe endelea tu, yani ya kuanzia inaanzia 2. Unaenda mpaka 3, 5, 7, 10 zinaenda, si ndio? Inategemeana na siku ya mita, eneo na nini. Lakini 2 milioni unapata. Wewe vinakuwa vimepimwa.
Yes.
Kweli? Kweli kabisa. Milioni 4 kinakuwa kimepimwa. 3 kimepimwa. Yeah. Kwa nini hammiliki viwanja nyie mnauza viwanja bei rahisi? Bwana Yesu asifiwe sana. Tukirudi mwakani watu mmemiliki viwanja. Haleluya. Tunazungumza kitu gani? Arusha kiwanja kukipata, Arusha upate kiwanja milioni 2. Utazunguka na kwambia na pua yako utadoe. Milioni 2. Sijui uende mitaa gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hata kama ni mitaa ya Uswahilini kiasi gani. Viwanja milioni 8, 10, 20, 40, 50, 100, 200. 200 ndio kiwanja cha, yani ndio hapo yani unaona okay, hapa naweza nikaweka sijui ngapi na ngapi na ngapi. Lakini kile ambacho unaona kabisa tunakihitaji sisi watu wa ufalme, unaweza ukapata hata 800. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unapozungumza kwamba milioni 3, milioni 4, mtu wa ufalme hutakiwi kukosa kiwanja. Tunaelewana vizuri? Wangapi wana viwanja hapa? Nyosha mkono kama una kiwanja chako. Uwe kwenye ndoa, uwe single, wenye viwanja wote nyosha mkono. Mwe mlichangia na mme, kasoro tu uliongwa. Walioongwa ndio wasinyoshe. Ambao kiwanja amenunua kwa pesa yake au ni mme na mke mna viwanja, nyosheni mikono. Sije mkajichanganya na walioongwa. Mmejitahidi. Wenye majumba mliojenga, nyosha. Mmejitahidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona hao waliojenga wamejitahidi. Kwa wewe usikae na hicho kiwanja kama pambo. Umesikia? Usikae na kiwanja kama nini? Tunapotoka mahali hapa nenda kapeleke matofali. Kapeleke mawe. Kapeleke na fundi. Mwambie fundi anza. Hela inatoka wapi? Na muamini Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyumba haijengwi kwa kutumia pesa ya mshahara ambako usubiri mshahara. Tunajenga kwa imani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Viwanja vinunuliwi kwa pesa, vinanunuliwa kwa imani. Unaenda na jamaa unamuuliza hichi kiwanja shilingi ngapi? Huna hata shilingi 10. Shilingi ngapi? Anakupimishia square mita ngapi? Tena unazungumza kwa mamlaka. Kimepimwa, kina hati. Nenda huku unajua vigezo vyote vya viwanja ni vipi. Haleluya. Muulize kimepimwa, muhusika ni nani? Kina hati, square mita ngapi? Hakina migogoro. Huna hata 10, lakini unauliza hayo maswali yote. Haleluya. Wewe niwaambieni hichi kitu. Hichi kitu kinatupaga sisi nguvu. Tunajikuta tunanunua. Yaani fika tu unauliza hichi kiwanja shilingi ngapi? Mtu anakuambia milioni 20. Kimepimwa. Kimepimwa. Muhusika yuko wapi? Sijui ni nini. Tafuta muhusika mlete. Ni siku ya mita ngapi? Sijui siku ya mita ngapi ngapi. Milioni ngapi uchukue? 5. Naanza naye chini. 5 uchukue. Haleluya. Tena serious kabisa. Serious imani. Imani unapata kiwanja hata kwa bei unayotaka mwenyewe. Haleluya. Unapata, yani mtu anaweza kukupigia milioni 20, lakini ndani mwako wewe unaona kabisa 20 ya sina. Kwa sasa hivi nilionayo ni 5. Unaambia mimi 5. With faith. Umeenda na imani kwamba hichi kiwanja nakipata kwa milioni 5. Tena nakisemesha hii ardhi ya mahali hapa ni ya kwangu kwa jina la Yesu. Kuanzia leo hii ninaimiliki. Tena ukienda unaweza ukawa umepapenda, pita, miliki, tawala, zunguka zunguka, tembea tembea. Alafu sasa unarudi baadaye unaanza kumuuliza hichi kiwanja nani una wapi? Kinauzwa. Ulishamiliki siku nyingi. Ulishatawala siku nyingi kwenye ulimwengu wa roho. Yaani kwenye ulimwengu wa roho kinajulikana ni cha kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sisi tunataka eti kiwanja hela iwe imeingia mkononi ndio ukamiliki kiwanja. Tunachelewa sana Wakristo. Tunatembea kwa imani sio kwa kuona.
Amen.
Jana tulikuwa tunafundisha hapa singles. Hatuenendi kwa kuona, sisi tunaenenda kwa nini? Kwa imani. Mwakani jenga. Haleluya. Wale ambao hamjajenga mwakani fanya nini? Jenga. Sisi tunamwamini Bwana. Na sasa hivi tuko kwenye speed, kila mwaka tunataka tuwe tumesimamisha mjengo. Kila mwaka. Kwa sababu tunatembea. Na hatutaki kuwa tunafikia tu kwenye mahoteli hoteli haya unapiga kelele. Mimi maombi yangu ya pa hotelini mtu anaweza akanitisha na nichoka. Haleluya. Na mimi sitaki kuomba nimezibwa zibwa, sitaki. Yaani muda wa kujiachia ukifika nijiachie.
Kwa I need a space for me
Amen.
and my life there. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yeah. Kwa tunamwamini Bwana kila mwaka atatupa nguvu ya kushusha mjengo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nyie tatizo lenu mnawaza mishahara. Kila siku nawafundisha watu wa Mungu. Mtumishi wa Mungu, wewe kama umeokoka, hautakiwi kuishi kwa mshahara.
Amen.
Mshahara unapata milioni 1. Mtoto anataka enda shule. Sijui kuna dada wa kazi unatakiwa umlipe. Sijui kuna vitu gani unatakiwa ulipie. Mungu anakudai fungu la 10. Unadaiwa dhabihu za kanisani za Jumapili, sijui harambee na nini. Milioni 1 inatosha? Utajenga saa ngapi? Serious kabisa. Alafu umekaa hapo Mkristo unasubiri nini? Mshahara ndio ujenge. Usiamini, yani mtu wa Mungu ninakufundisha kila siku hichi kitu. Mshahara hauwezi kukujengea wewe, ni Kristo peke yake ndiye anayekujengea wewe. Anakujengeaje? Ndio hatujui sisi anatujengeaje. Ila sisi tunachoamini ni kwamba ameimba Dr. Ipyana. Mwimbo wake ule anasemaje? Sijui ufanyaje, sijui utendaje, ila ninachojua vinakamilika. Alafu katikati pale anasema nikisema nifikiri fikiri sana nitachanganyikiwa. It is real. Ni ukweli. Ukianza kufikiria tunaanza kumpimia Mungu. Sasa hivi Mungu sijui atakuwa yuko upande wa kaskazini ya Shinyanga ndo anadili nao, alafu ndo amie huku kota ya huku. Si unaweza ukajikuta akili inavuruga. Inavuruga, lakini mtu wa Mungu, sisi tunaomwamini Kristo hatuamini pesa. Hatuamini pesa ndio zinazotupa maisha. Maisha yetu sisi tunapewa na Kristo. Kwa ujenzi, chochote kile, ada za watoto, maisha ya watoto, maisha ya kwetu sisi ni Kristo, sio pesa, sio mshahara. Haleluya. Nikizungumza hivi simaanishi uache kazi. Biblia inasema asiyefanya kazi na afanye asile. Lakini haikwambii utegemee mshahara. Hamna Biblia iliyoandikwa kwamba binadamu tegemea nini? Biblia inatuambia mtegemee nani? Tegemee Bwana. Wanaomtegemea Bwana wanapokea milioni 1, lakini leo hii wamefanya matukio makubwa kwenye hii dunia. Wamefanya mambo mazito kwenye hii dunia. Kwa sababu gani? Akiingia asubuhi amemwambia Yesu, leo tembea pamoja na mimi, nenda pamoja na mimi. Hakuna sehemu yoyote ninayojiweza, hakuna namna ambayo naweza nikasurvive kwenye maisha yangu bila wewe. Mimi si chochote, mimi si lolote. Naenda kazini, lakini kazini kwenyewe hakuna ninachofanya, hakuna ninachoweza kwa nguvu zangu. Tegemeo langu ni wewe, hata katika kazi yangu. Ameenda kazini, Mungu kaachilia promotion, kapata pesa, kajenga. Mshahara wake ni milioni 1 ile ile, haijabadilika. Haleluya. Anamtegemea Bwana. Ghafla anaambiwa, anaingia kazini, Mungu anamwambia, nani bosi anamwambia kuna safari, unatakiwa uende sehemu fulani, kawakilishe ofisi. Analipwa ngapi? Milioni 5. Pa, tayari anaenda kumalizia finishing ya nyumba yake. Akirudi analipwa milioni 1 ile ile. Milioni 5 anaenda kulipa ada ya mtoto, analipa na vitu vingine. Anamwamini Bwana. Mimi siishi kwa ajili ya mshahara, watu wa Mungu. Ninaishi kwa kumwamini Kristo. Kwa sababu hiyo mtoto wangu atasoma shule nzuri. Kwa sababu hiyo nitajenga tena, sio nyumba moja, nitajenga nyumba nyingi. Kwa sababu gani? Aliye na Kristo sio maskini. Nilifundisha kwenye Extraordinary last Jumatano. Neno la Mungu linatuambiaje? Kwamba na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadri ya utajiri wake. Kila mnachokihitaji, sio kwa sababu ya kadri ya pesa mlizonazo, sio kwa kadri ya mshahara mlizonazo, kwa kadri ya utajiri wake. Kama Mungu anatujaza kila Mkristo aliyoko mahali hapa, kwa kila mmoja kwa kadri ya utajiri wake, Mungu utajiri wake hausimiliki. Ina maana Mungu utajiri wake umejitosheleza kuliko huu wa duniani hapa. Nakumbuka kila mmoja na uhitaji wake. Mimi na uhitaji wangu na wako haufanani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa ukikaa ukapata picha unasema huyu Mungu utajiri wake umejitosheleza kweli kweli. Na ndio maana anaitwa Kristo mtoshelevu.
Amen.
Mtimilifu. Kila kitu kimejitosheleza kwake.
Kwa unapokuwa ndani yake, na ninachofundisha ni kwamba submission, kwamba unapojisubmit katika Kristo, utoshelevu wa Kristo unakuja kwenye maisha yako. Unajikuta tena sio mtu wa kutegemea pesa, sio mtu wa kutegemea biashara, ni mtu wa kumtegemea Bwana. Katikati ya biashara yako Bwana anakushangaza. Duka linatanuka, biashara inatanuka. Unajiuliza mbona imetanuka ghafla nini? Anatujaza kulingana na utajiri wake. Anatupa mahitaji yetu kulingana na utajiri wake. Haleluya. Hichi kitu kikae kwenye maisha yako. Usitegemee biashara yako siku zote. Ukitaka biashara yako itanuke, tegemee Kristo. Mpaka nawaambia sisi tungekuwa tunategemea sadaka zenu, tungeacha huduma siku nyingi sana. Siku nyingi. Tukikwambia kwanza zimetumwa. Si mmeona bajeti ya Shinyanga? Wale ambao mnatufuatilia, bajeti ya Shinyanga simeiona? Millions of money zimeangushwa hapa. Ile milioni iliyoangushwa hapa, mtu wa Mungu, sadaka mnayotoa nyinyi, unafikiri inafika ile kiwango? Hizi siku zote tatu tukiwaambia sadaka mnazotoa, Yesu anaweza kaa kule juu anasema hawa watu bila mimi hawatoboi. Haleluya.
Amen.
Na kwa kusema hivyo sisi hatutegemei pesa, hatutegemei sadaka, tunamtegemea Kristo. And that is why we are moving.
Amen.
Tunaenda tu. Kuna mwingine anasema simaga mna tatizo mna, hapo mtumishi unasema tu siwaga mnaweka nani sadaka za mikoa. Mimi nakuruhusu. Nenda kaanze ibada, kafungue huduma, alafu weka sadaka ya mkoa. Nenda kaweke sadaka ya mkoa. Watumishi wa Mungu wengi wanatangaza sadaka hata 10 hapati. Waimbaji tu wenyewe matamasha yao wanatangaza, lakini mpaka inafika siku ya tamasha hana hata 10. Wangekuwa watumishi wa Mungu hapa wengine wangetuambia kweli. Haleluya. Ni kwa sababu gani tunafundishwa tusitegemee sadaka? Sababu kuna mtumishi mwingine anakuambia kabisa, ngoja fungu la 10 leo hajatoa. Mtumishi wa Mungu mpaka amekalili fungu la 10 la watu wake. Huyu mtumishi si anategemea sadaka huyu? Mpaka unakalili fungu la 10 la watu wako, yani kwamba this time fungu la 10 limepanda, alimeshuka, limefanya nini? Limetolewa, alijatolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tunaambia watu wa Mungu, toa fungu la 10, toa malimbuko, toa vingine vyovyote unavyovijua kwa ajili ya Bwana. Lakini hatupo hapa sisi kutegemea sadaka ya mtu. Haleluya. Ile bili tulioiweka kule, bili ile iko nje ya malazi yetu. Sehemu tunazofikia, tunaendesha gari, mafuta tunayoyaweka kwenye gari. Tuna watu tunaowasafirisha kwa ajili ya huduma. Wanatakiwa wafikie sehemu, walale, wale, wafanye vya kufanya. Wana pesa zinahitajika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ina maana kama ni bili pale ungejazia, inakuja more than there. Unafikiri kwa sadaka yako tungetoboa? Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakufundisha kitu kikubwa kwenye maisha yako. Unapoondoka mahali hapa, usikodolee macho sadaka mshahara wako. Usikodolee macho, usisubiri kabisa. Umekaa stand by, unasubiri mwisho wa mwezi. Wakristo sisi hatusubiri mwisho wa mwezi, my people. Haleluya. Mkristo yoyote si asubiri mwisho wa mwezi. Mkristo analo neno ambalo linatembea pamoja naye. Jumatatu ya tarehe 1. Wengine wanasubiri mwisho wa mwezi. Wewe tarehe 3, katikati ya mwezi tarehe 10 na kitu, vitu vinaingia. Miracles are happening. Mambo yanaingia. Nini? Lipo neno la Mungu linaniambia na Mungu wangu atanijaza kwa kadri ya utajiri wake. Bwana, kwa kadri ya utajiri wako ninahitaji hiki, ninahitaji hiki, ninahitaji hiki. Nipe mfalme wa amani kulingana na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Haleluya. Katikati ya mwezi mshahara hujaingia, unashangaa vitu vinadondoka pa pa. Vimetokea wapi? Bwana anatembea na sisi. Haleluya. Mimi nakwambia iangalie hii alama ya Mungu. Alama ya Mungu hainaga cha mwisho wa mwezi wala mwanzo wa mwezi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaelewana vizuri watu wa Shinyanga? Wangapi wanatoaga mafungu ya 10 hapa? Kama utoe yashusha. Yaani usianze kusema mimi sijakwambia utoe mafungu ya 10 kwetu. Mimi namaanisha Wale walio waaminifu kutoa mafungu ya kumi kanisani kwenu kama mnatoa. Haleluya. Kama unatoaga huku ni sawa pia nyosha. Lakini ninamaanisha mtu yoyote anayetoa fungu la kumi nyosha mkono. Kama utoi acha kabisa kunyosha kwa sababu unaongeza dhambi juu ya dhambi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye wangapi wameajiriwa hapa? Nyosha mkono. Haya, mlioajiriwa shusha. Wangapi wameshatoa malimbuko ya ajira zao? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama hujatoa malimbuko, huu mwezi unapokuja, hela yako, mshahara wako wote peleka kanisani. Peleka kwa Bwana. Hivi unafikiri na niko serious? Sitanii. Baraka, yani alama ya Mungu inaondoka. Limbuko sio ya kwako. Na ninamaanisha hivi kwa sababu kuna mwingine anashtuka anasema, mtumishi nitaishije? Wewe ukisema unaishije, au uishi kwa ajili ya Kristo. Unategemea pesa au mtegemee Kristo. Na ndio maana nafundisha hichi kitu. Mtu yoyote anayemtegemea Yesu sio mgumu wa kutoa malimbuko. Yaani wala hata jali. Malimbuko. Limbuko. Sisi tumwambia Mungu, Mungu, limbuko huduma yetu ya kwanza. Huduma yetu ya kwanza. Tukahesabu gharama iliyotumika kwenye huduma ya kwanza, gharama iliyopatikana tukaitoa yote. Yote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Fungu la kumi tukatoa. Na hapa tunapozungumza fungu la kumi sisi sio kitu cha kusema eti yani napata headache. Fungu la kumi ni kitu cha kawaida sana kwenye maisha yetu. Fungu la kumi kikupe headache. Na wewe hapo fungu la kumi unaweza ukakuta ni 1000 lakini inakuumiza kichwa. 1000 tu ila inakuumiza kichwa. Jifunze kumtegemea Kristo. Kwa sababu siku ukipata 100,000 wewe hata 10 utoi fungu la kumi. Kama 1000 fungu la mtu anayepokea 100,000 anatoa fungu la kumi shilingi ngapi? 10,000. Mtu anayepokea 10,000. Kwa hiyo kuna wengine wanaingiza 10,000 kila siku. Madeiweka, sijui day wako. Si ndio? Si wanaingiza wengine 10,000 kwa siku. Ina maana kwa siku moja anatakiwa atoe shilingi ngapi? 1000. Lakini watu wako hapa hawatoi fungu la kumi kabisa, 1000 hatoi. Sijui kwa nini nimefika huku. Alama ya Mungu inaondoka. Vitu vidogo vidogo tu. Mambo madogo madogo. Na kuna wengi mmenyosha hapa, nimeambia wangapi wamesha fungu la kumi? Mmeonyesha wengi mmenyosha. Lakini inawezekana mara ya mwisho wewe kutoa fungu la kumi ilikuwa mwezi wa kwanza. Yaani umenyoshia mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, saba. Na huu wa nane umeshtuliwa, huu wa nane kuna uelekeo, lakini inawezekana na wenyewe. Hivi tuko wa tisa? Ni wa nane. Na huu wa nane unadaiwa na Mungu. Alafu unalia, Bwana nikumbuke kwenye ufalme wako. Kumbe uwepo wa Mungu umeshaondoka siku nyingi. Alama ya Mungu imeshaondoka siku nyingi. Mungu anakudai. Hapa wengi mmenyoosha fungu la kumi mnatoa, lakini mmetoa ya Januari au Februari. Wengine mmetoa za kurukaruka, umetoa Januari, Februari na Machi ukaruka, umetoa April. Mungu wangu sio hivyo. Haleluya. Sio wa hivyo. Maanisha unataka kufanikiwa. Unataka Mungu amkemee yule alaye kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye maisha yako. Alaye achagui chakula. Haleluya. Mnaelewa nikisema hivyo? Alaye achagui nini? Akiingia anakula mpaka watoto. Akiingia anafanya nini? Anakula mpaka watoto. Akiingia anakula chochote kile cha kwako. Achagui chakula. Na alaye anadhibitiwa na fungu la kumi. Ili asiingie kula, fungu la kumi linatakiwa liwe pale. Sio maombi. Haleluya. Sio maombi. Maombi hayahusiani kabisa na alaye. Alaye akija kula, kinachoweka zuio kwa alaye ni fungu la kumi. Kwa usije ukashangaa unasema nimetoa mwezi huu, mwezi huu sijatoa, alafu ukapigwa kabisa maisha yako. Kila kitu. Lakini ni kwa sababu hujatoa mwezi huu mmoja tu. Lakini unashangaa baraka zinaondoka, duka linafilisika, maisha hayaeleweki. Mwezi huu nimekwambia alaye achagui chakula, akija na filimba.
Be faithful. Kuwa mwaminifu kwa Bwana. Naishi Mungu anachotufundisha kutoa fungu la kumi ni nini? Kwa sababu Biblia inasema anatujaza kwa kadri ya utajiri wake. Wewe hapa tukijihesabu wote tunajazwa na Mungu kwa kadri ya utajiri wake. Ina maana utajiri wa Mungu ni mkuu kuliko wa kawaida. Dunia hii wote tunajazwa na kadri ya utajiri wa Mungu. Kwa hiyo utajiri wa Mungu sio wa kawaida, watu wa Mungu. Na kwa sababu hiyo, mtu wa Mungu, Mungu hataki fungu la kumi ili ajaze utajiri kwenye maisha yako. Fungu lako la kumi halimjazilishi Mungu utajiri. Fungu lako la kumi Mungu anaangalia faithfulness. Anaangalia tegemeo lako umeliweka wapi. Shtue jirani yako kama anasinzia, piga kibao. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema hivi, fungu la kumi Mungu anaangalia faithfulness, uaminifu wako kwa Bwana ukoje. Anaangalia tegemeo lako liko wapi. Ndio maana unaona mwingine anasema watumishi kwenye fungu la kumi, sijui inatoka nini ile makato gani, sijui gross na net. Yaani ukishaona mtu anaanza kuuliza hivyo, hawa wafanyakazi hawa anakuja kuuliza mtumishi, kwenye fungu la kumi tunatoa gross au net? Wewe toa, kama ni net toa yote net, kama ni gross toa yote gross. Kwani net na gross zinapungua shilingi ngapi hapo ukijumlisha? Sikanapungua tu kwa 2000 za nyingine. Haleluya. Nauliza, yani umeandikiwa kwamba wewe utalipa milioni 1, makato unakatwa sijui 200,000 au 100,000, si ndio? Unataka utoe wewe 900,000 kwa sababu makato unayoandikiwa ni nini? 100,000. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba kwenye fungu la kumi nitakuwa natoa 90,000 kwa sababu napokea 900,000 ambayo ni ndo salari yangu. Umetoa lile kato unaokatwa sijui 100,000. Yaani mimi huwa nawauliza, wewe hiyo 100,000 yako hiyo ulioitoa, hata ukiongeza unajenga? Unajenga kwa 100,000 unajenga? Mimi nawashangaa sana watu wanaouliza tunatoa gross au net. Yaani ukikuta mtu anauliza natoa gross au net, anategemea mshahara huyo mtu. Haleluya. Kwa sababu gross unayokatwa, pesa unayokatwa wala hata sio kubwa. Ungeweza ungemtolea Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwingine anauliza sasa, mtumishi, sasa hivi tunatoa, alafu tukija kustaafu hizi haya makato tunayokatwa huku tunatolea fungu la kumi. Tukipewa nani pesa za nani nini mafao itakuwaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ukikutana na mtu anauliza maswali kama hayo, tegemeo lako liko kwenye nini? Pesa. Mimi nakuuliza, hata ukiambiwa hivi bakiza basi usitoe, bakiza vyote, usitoe fungu la kumi, unajenga? Kwa sababu sasa hivi fungu la kumi utoi, kujenga hujajenga, maisha hayaeleweki, vitu havieleweki, mambo hayaeleweki. Na mwingine anatoa kwa kuibaiba, leo anatoa, mwezi huu sitoi, mwezi ujao ndo anatoa, vitu havieleweki, mambo yanakaa hayaeleweki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa mwaminifu kwa Mungu, kumtegemea Bwana ni kwamba unatoa fungu la kumi kila mwezi, kila pesa inapoingia, sijui mifugo inapozaa, sijui ni mazao unapopata mazao yako ya kwanza, peleka kwa Bwana. Nini? Mimi siishi kwa mazao. Mimi naishi kwa kinywa kinachotoka kwenye kwa neno linalotoka kwenye kinywa cha Bwana. Haleluya. Neno linalotoka kwenye kinywa cha Bwana maana yake nini? Mimi naishi kwa kumtegemea Kristo. Siishi kwa kutegemea mazao, siishi kwa kutegemea pesa, siishi kwa kutegemea chochote. Mimi nakwambia mtu wa Mungu, unapokea milioni 1, unashindwa kutoa fungu la kumi, unasema ada ya watoto wangu. Nakuuliza, watoto wako unao watatu, milioni 1 inalipa ada zote? Milioni 1 inalipa ada zote? Na umewapeleka shule sijui ya mamilioni mangapi. Milioni 1 inajitosheleza? Mungu anachotafuta kwenye fungu la kumi lako ni tegemeo lako kwa Bwana, kwamba Lord, I don't have any place to go, sina msaada mwingine, msaada wangu unatoka kwako. Nitatoa fungu langu la kumi, nitatoa malimbuko yangu. Malimbuko si unatoa mara moja, kwani unatoa kila siku? Haleluya. Na sio tunajiulizaga na mtumishi, kabla hujaajiriwa ulikuwa una huo mshahara? Ulikuwa nao? Sasa umepata, kwa nini usitoe hilo limbuko? Ulikuwa unaishije?
Ulikuwa unaishije kabla hujaajiriwa? Ulikuwa unaishije? Si ulikuwa unaishi? Si ulikuwa unaishi wewe? Haleluya. Sasa kwa nini umepata leo hii hela unasema nitaishije, nitaishije? Kabla hujaajiriwa ulikuwa unaishije? Watu wa Mungu, msimweke Mungu kwenye mabano. Msimweke Mungu kama mjomba wenu. Msimfanye Mungu kama shangazi. Usimfanye Mungu kama bibi. Let chochote kilicho cha Mungu kipeleke kwa Bwana. Kipeleke kwa Bwana. Haleluya. Kama tunataka kumiliki vitu kwenye mataifa na Biblia inatuambia utajiri wa mataifa utawasilishwa kwetu. Mpaka sasa hivi sisi ndio tunawasilisha utajiri wetu kwa mataifa. Mataifa wawasilishi utajiri wao kwetu. Hapana. Wakituletea utajiri wanatuletea corona. Wakituletea utajiri wanatuletea haya ya kuziba corona ni manini haya? Nini? Ndio tunayoletewa. Hakuna cha maana kinacholetwa. Dhahabu zetu zinaondoka zinapelekwa kwao. Wao wa kwetu unachukuliwa. Lakini sisi hatutoi vya kwao kuleta kwetu. Muda huu umefika na sisi sio wa kumiliki barakoa, ni wa kumiliki dhahabu zinazotoka nje, ni wa kumiliki madini yanayotoka nje, ni wa kumiliki vitu vizuri vinavyotoka nje, sio barakoa. Wakija na barakoa zetu, piga teke huko. Sisi umetuona ni wa kumiliki barakoa, ni magonjwa sisi. Kwanza miili yetu sisi wanatuona sisi ni ngozi zetu hizi sisi mbu zinadunda tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Umelipata kabisa neno la Bwana vizuri. Wangapi wameelewa neno la Bwana?
Amen.
Unapotoka hapa itafute alama ya Mungu kwenye maisha yako.
Amina.
Amina. Tumshukuru Bwana kwa neno lake. Tunaachilia moto. Pasua. Hawa wachawi wanaokutenda. Something is happening. Something is happening. Something is happening. Haya matumbo. Haya.